Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Junior TV, ni Clock kwenye mic inazidi kuwakilisha. Aliyoko nyuma kamera Director B. Na kando first time kuzungukia channel yetu ya Junior TV, fanya kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Leo ndani exclusive interview tumekutana na brother fulani, tunakwenda kupiga naye mastori na kumfahamu kiundani zaidi, na kama unavyomuona mwenyewe. Brother, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa. Mishe vipi?
Tunashukuru wala.
Watazamaji wa Junior TV wanatamani kufahamu majina yako, sijui unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Boka.
Boka. Hivi hiyo Boka imetokana na nini?
Yaani Boka ni jina ambao watu wengi walizoea kuniitaita Makaboka.
Ndio.
Nikaona niifupishe niitwe Boka.
Kwa hilo jina ni jina ambalo umepewa na wazazi au ni jina lako ambalo umejiundia mwenyewe?
Hilo hapo tuseme kwa ufupi ni jina langu mwenyewe.
Yeah.
Jina langu mwenyewe ambalo nilijiundia mwenyewe.
Ndio. Vipi, una mpenzi? Una mpenzi? Una mpenzi?
Mbona swali ngumu hilo? Mpenzi bana, nilikuwa na mpenzi miaka iliyopita hapo nyuma.
Ndio.
Bahati mbaya Mungu akantangulia mbele za haki.
Ndio.
Mungu ndo alitangulia mbele za haki.
Ndio.
So kifupi, kwa muda huu sina mpenzi.
Hauna mpenzi. Unakosaje mpenzi sasa msanii mtu kama wewe? Unakosaje mpenzi?
Yani ndo nimeamua niishi kibachela.
Umeamua uishi kibachela. Ah. Hivi ni kazi gani ambayo unajishughulisha nayo hapa kwetu kambini?
Yani kifupi mimi tuseme mimi ni msanii.
Msanii, unaigiza.
Yes.
Ni movie gani ambayo unaiandaa au umeshaiandaa unataka utoe? Ni movie gani kwa sasa hivi?
Kwa muda huu movie ambayo tumeandaa au ambayo nimeandaa ni Muza Mkaa.
Muuza Mkaa.
Yes.
Inafanyika wapi? Hapa hapa kwetu kambini au?
Hamna bana, mimi sinaga msanii wa kambini. Ipo, ina maana hiyo hapo nimeandalia nje ya kambi.
Ndio.
Yes.
Nje ya kambi.
Yeah. Nimeandalia nje ya kambi, lakini kuna baadhi ya sini ambayo nitashuti kambini, lakini sini nyingi ni za nje ya kambi.
Ndio. Ni nje ya kambi. Kwa hiyo hiyo sauti yako tunavyosikia inatokana na nini?
Yes.
Maana kama tuelewi.
Ya, sauti yangu bana, hata kwanza nitoke kwenye sauti yangu.
Ndio.
Hiyo sauti ni sauti ambayo nimekopi kwa brother Makotobe.
Yeah.
Ya, hiyo sauti ambayo nimetokea kuipenda na ndio maana nilijifunza kuhusu sauti.
Ndio.
Ya, hadi kwa muda nisha improve kuhusu sauti.
Ndio.
Yes.
Hivi kabla hujawa msanii au mwigizaji, ni kazi gani ambayo ulikuwa tamani ufanye kabla hujawa msanii?
Mimi yani nilikuwa nahitaji nikienda hivi nikirudi hivi nije mwanamke.
Ndio. Ndio.
Nikienda hivi nikirudi hivi mwanamke mwingine.
Ndio.
Lakini kwa muda huu nilipoingia kwenye usanii nikaachana na hiyo kazi.
Umefelia wapi sasa hapo blaza? Maana kama tuelewi.
Sijafeli.
Ndio.
Nimeacha tu mwenyewe. Ila nikipenda hadi kwa muda huu nipigie simu tu, uko wapi baby? Nipo nyumbani. Njoo bana unipe vitu vitamu.
Ndio.
Atakuja tu.
Kwenye kazi yako ya uigizaji, ni director gani au shooter gani ambao huwa unampenda sana na ambao huwa unampendelea sana kufanya kazi naye?
Mambo ya direct hapo I say bado sijaona.
Ndio.
Sababu kwa muda huu director ambao nataka kutumika naye kazi ni wa nje ya kambi. Anaitwa Jackson Kambilizi, director wa pili Tanzania, ndo director ambao labda naweza nikatumika naye kazi mwezi wa 12.
Ndio.
Lakini kuhusu hapa kambini hamna kabisa. Yes.
Kwa hiyo wewe haujawa na mpenzi au mke?
Hamna, sina mpenzi. Swali ngumu hilo. Ya, kuhusu mpenzi nilikuwa naye, lakini siku hizi mbili tatu hapa bado tunakorofishana. Yes.
Neno moja kwake basi.
Nakupenda sana.
Unanipenda sana.
Sikupendi wewe, nampenda sana.
Yeah. Neno mashabiki zako wangetamani kufahamu kama ni movie gani ambayo unatamani tena utoe kabla hiyo Muuza Mkaa.
Hiyo hapo itaitwa movie nyingine ambayo nitatoa kabla ya Muza Mkaa, itaitwa Maumivu ya Mapenzi.
Yeah. Maumivu ya mapenzi.
Yes.
Kwa hiyo movie umeunda mwenyewe au?
Yeah, hiyo Maumivu ya Mapenzi nahisi kama ndaenda mwenyewe.
Yeah. Yaani baada ya kuumizwa ndio unaona maumivu ya mapenzi.
Yeah.
Inakaaje hiyo?
Mbona we jamaa wewe ndakuuliza vizuri.
Ndio.
Unanigusa sehemu nyeti kabisa.
Ndio.
Sehemu ambayo nilikuwa nafikiria hauwezi ukafika, ndio umefika.
Hivi kipindi ulivyoachana na mpenzi wako, unahisi ni sababu gani ambayo imefanya yeye kuacha?
Yes. Nahisi rangi.
Rangi. Kwa hiyo na rangi gani?
Nyeusi.
Nyeusi. Kwa hiyo ndo sababu au we alikwambia ndo sababu au ni sababu ambayo umejiundia mwenyewe?
Mimi nahisi rangi tu ndo tu, maana yeye ni mweupe.
Ndio.
Ukija niangalia na mimi hatuendani kabisa.
Ndio.
Nahisi rangi yangu ndio imesababisha.
Ndio imesababisha. Kwa hiyo ndo rangi imesababisha mpaka akuache. Kivipi sasa?
Yaani mwenyewe tu utafuta tu movie ya Muuza Mkaa, alafu umwangalie anaitwa Sepetu, umwangalie, alafu uangalie na mimi hatuendani.
Ndio. Sepe. Ndio. Ndio.
Yeye mweupe, alafu mimi Mwafrika.
Yaani kwenye hiyo Muuza Mkaa yeye mwenyewe tena ameigiza.
Yes.
Kwa hiyo nakaaje na wakati mpisha tano?
Tuseme aliigiza kipindi ambacho bado mimi na yeye hatujakorofishana.
Ndio.
Ya, ndo ameigiza sini baadhi.
Ndio.
Muda ambao tulikopishana nikaamua nitoe kabisa.
Ndiyo. Najua hapa kwetu kambini Nyarugusu kuna waigizaji wengi na wengi ni maarufu.
Yes.
Ni mwigizaji gani ambao unatamani kufanya naye kazi?
Yes. Yaani hapa nyumbani sinaga idea ya kupiga kazi na mtu hapa kambini.
Ndiyo.
Idea yangu inakuwa kutoka.
Ndiyo.
Kama huu mwezi wa 11 hapa tulikuwa na kazi na msanii fulani Joali na Pacho Mwamba.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema bahati mbaya tu mavurugu vurugu ndio imesababisha, lakini hapa nyumbani sinaga ndoto kabisa kupiga msanii yote yule.
Kwa hapa nyumbani hujawahi kufanya na msanii yoyote yule ama collab yoyote ile?
Yeah.
Kwa nini sasa na wakati ni ndo nyumbani?
Asema waga hapa nyumbani tunapenda kutoa movie za Kibembe.
Ndiyo.
Movie za Kibembe mimi wapi na wapi lakini.
La, yani wewe huwa unatoa movie za Kiswahili, yani igizo zile.
Yes.
Kwa nini sasa usitoe nani nyimbo za igizo za Kibembe na wakati ndo kwenu ndo nyumbani huko?
Movie za Kibembe. Waga sipendi zaidi sababu Kibembe waga nikiwa naigiza Kibembe waga kinanipotea sana.
Wake nakupotea. Yaani lugha nyumbani inakupotea.
Yes.
Ah. Kwa hiyo tungeomba neno moja kwa wanayosubiri Muuza Mkaa kwamba inatoka lini au wanasubiri itafika lini, tarehe ngapi, hivyo na hivyo.
Yeah, tuseme wote ambao wanasubiri movie ya Muuza Mkaa muisubiri kwa hamu sana.
Ndiyo.
Tuseme Jumamosi kasta kama kasta ya watu. Kasha inapanda.
Ndiyo.
Ya Jumamosi kasha inapanda.
Ndiyo.
Nafikiri Jumatatu episode ya kwanza itakuwa tayari ishakuwa store. Ya ina maana tusubiri kwa hamu sana. Mule utapata vitu ambao hawajawahi kuona kabisa vimo mule.
Unavyoigiza hapa kwetu kambini Nyarugusu, unahisi ni nani ni mpinzani wako kwenye waigizaji hapo?
Ya tuseme hapa kwetu nyumbani kuna wasanii wakubwa sana.
Ndiyo.
Tukiangalia kina Gatuso, kina Etiba, kina Mamazu wote ni wakubwa.
Ndiyo.
Lakini wote sio wapinzani wangu.
Ndiyo.
Mpinzani wangu kabisa ni blaza fulani anaitwa Mnyama Mkali.
Mnyama mkali.
Ya
Kwa hiyo imetokana na nini mpaka na wewe nawe uanzishe bifu na hiyo jamaa?
sio befu.
Ndiyo.
Tukiangalia mimi na nimekopi sauti ya Mwakatobe.
Ndiyo.
Na yeye pia amekopi sauti ya Steven Mweusi.
Ndiyo.
Waga ndo mtu ambao napinzana naye sababu nikikuja angalia Etiba, Gatuso wote hawana sauti ya kutisha.
Kwa hiyo wewe hapo ukiangalia gisi unapinzana naye, unahisi wewe na yeye nani mkali?
Kwa muda mimi ndo mkali, maana mimi ndo nafanya kazi.
Yaani unajikubali sana, yaani unasema wewe ndio. Kwa nini asiwe yeye sasa?
Hamna, yeye bana siku hizi ameshuka level.
Ameshuka level. Aigizi tena.
Anaigiza lakini ameshuka level.
Yaani na wewe siku hizi yani wewe unaendelea kuigiza.
Yes.
Unaendelea.
Yes.
Yes, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Aliyoko kwenye mic ni Kloko, nyuma kamera Director B. Na kama hujasubscribe bwana, fanya kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye.
Yes.